Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Hapa na mwanadada Esma Platnumz kwa mara ya kwanza posti na kusupport akimsapoti Zuchu. Ameweza kuposti hapa video akimsapoti Zuchu, na hii kiukweli imekuwa ni nzuri. Hii imekuwa ni nzuri sana kwa sababu Esma pekee ndo aliyebaki ambaye alikuwa hajasupport, hajatoa support kwa Zuchu. Mama Dangote tuliweza kuona mara kwanza aliweza kuposti, zilikuwa ni picha, lakini akaambatanisha na wimbo wa Haujanizidi wa kwake Zuchu featuring Diamond, featuring D Voice. Lakini pia Mama Dangote akaposti siku ya jana, by the way, video kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story, video ya Zuchu alipokuwa baharini amevaa nguo fulani Jamaica Jamaica. Unaona bwana. So manake Mama Dangote amesapoti mara mbili sasa. Na Esma pia naye ameamua bwana afanye hivyo. Inaonekana familia sijui amekaa kikao, labda wakasema bwana wacha tu tusapoti bwana. So unajua kwa sababu kwanza na Esma Platnumz zikafuata. Juma Lokole pia yeye wako fresh. Kwa hiyo inawezekana ndo taratibu taratibu tu mwisho wa siku Esma Platnumz alikuwa akicheza ngoma ya Haujanizidi ya kwake Zuchu featuring D Voice. Ni mauno kweli kweli, yuko na huyu Spiderman pamoja na huyu jamaa sijui anaitwa nani. Na akaja Esma akaandika kwamba tell them to keep their kwamba tell them to keep their sessions. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje D Voice by the way, akaja akasema he, nyimbo imepata wa kuicheza sasa. Akasema pia kwamba eti Spider mweusi ni wewe kakaangu au? Kwa sababu kwamba ndio wanafaa kwa video ise. Kwa sababu kwamba D Voice huyo ni wewe kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mashalavu akaja akasema kwamba Esma, wewe umeua baby, unajua kucheza balaa. Huyu akasema kwamba acha uongo wewe. Kwa sababu kwamba mnafiki sana wewe, mbona unamdanganya? Kwa sababu kwamba si kweli, hamna kitu bwana. Kwa sababu kwamba wewe utakuwa mnafiki sana wewe Mashalavu. Kwa sababu Mashalavu, hebu sema ukweli kipenzi changu bwana, acha uchawa. Kwa sababu kwamba Mashalavu pepo utaiona kwa mbali sana kama Esma anajua kucheza. So watu wanasema Mashalavu amempampu Esma ila hajui kucheza. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Esma. Huyu akaja akasema kwamba mwanao wa nguvu huyo. By the way ni Cox dawa yao. Huyu akaja akasema pia kwamba nasema huyu hapa anasema kwamba Spider mweusi ni D Voice huyu. Tumemshtukia. Yakasema kwamba umeona alivyotikisa, lakini yakasema kwamba creator huyo. Akasema kwamba haki hata mimi nimeona hivyo ni yeye kabisa D Voice. Yakasema kwamba huyo Spider jamani, kwa sababu kwamba Spider wa Bongo kachangamka balaa. Kwa sababu kwamba sana tuna huyo wa kitaulo sasa du, kwa sababu kwamba na kitaulo kanizidi hata mimi kwa kukatika. Yakasema kwamba namuona huyo mwenye taulo du, kwa sababu kwamba basi bwana. Yakasema kwamba huyo alovaa taulo atakuwa makonde huyo. Kwa sababu kwamba balaa la mwenye taulo unofeni. Kwa sababu kwamba huyo mwenye kitaulo mbona kama kanizidi hadi mimi kukatika. Kwa sababu kwamba uno la mwenye taulo ni la mkoleni. Yakasema kwamba nimehitimu mafunzo mzee. By the way anaitwa Choti. Yakasema kwamba sio poa mzee. Kwa sababu kwamba wanaume wanakatika kuliko wanawake siku hizi. Choti Kitaulo akaja akasema wewe hujui kama ni 2025. Akasema kwamba msiba ni mzito. Njia isiyo anasema kwamba so kukatika mziki sio kitu kwao, ni mziki tu na sio nondo. Yakasema pia kwamba alivaa taulo aliyevaa namtafuta sana na siwezi kuishi bila yeye. Choti Kitaulo akaja akasema eti ni mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba mwenye kitaulo Chote Kitaulo akaja akacheka. Kwa sababu mwenye taulo jamani, Chote kwamba basi mambasi Brovani akaja akasema huu mwaka tutaona mengi sana. Kwa sababu kwamba mwenye kitaulo jamani, kwa sababu kwamba we dadangu umeua, kwa sababu kwamba kitaulo, kwa sababu kwamba wanaume wanatetemesha hadi wanawazidi wa kike aisee. Yakasa kwamba anasema ni spele hapo ndo bagele abe. Yakasa kwamba wambea watasemaje sijui. Kwa sababu kwamba Spider-Man hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba mwenye Spider, kwa kwamba du Zuchu wimbo kuntu huu. Anasema asante Esma kwa support. Huyu akaja akasema kwamba mwenye kitaulo ana kitu anatafika mbali. Huyu akaja akasema kwamba hawa wanaume jamani wanavokatika kucheza hivyo. Akasema pia kwamba faida kaua. Akasema kwamba hell no. Huyu akasema kwamba kitaulo, akasema kwamba una gumu la nini. Akasema kwamba nipe namba ya alovaa taulo. Huyu akaja akasema pia kitaulo, akaja akasema njoo DM. Do. Jote kitaulo bwana yuko makini kweli kweli. Sema nipe namba. Akamwambia njoo DM uchukue namba. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba dada Esma umeua sana, ila huyo mwenye kitaulo nikikutana naye na mkimbiza shenzi kabisa. Chote kitaulo akaja akasema bro petiti respect. Huyu akasema pia kwamba kitaulo jamani kigumu kama maisha yangu. Kwa sasa kwamba tulia wewe. Kwa sasa kwamba V for violence. Kwa sasa kwamba anasema kwamba nimecheka jamani, ka Spider mweusi kakutana na kiboko yake mwenye kitaulo. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo mwenye kitaulo kama kwema lakini Chote kitaulo akaja akacheka tu. Kwa sasa kwamba mpe auone ndo utajua kama kwema au sio kwema. Akasema kwamba sasa hivi tumejua kucheza hadi nini? Hadi magogoli.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we